Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ibada ya siku hii ya Bwana ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tushirikiane Zaburi ya 64. Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Bali na hasia ya watu wafanyao maovu,
Walionoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu.
wapate kumpiga mkamilifu yani ghafla piga wala hawaogopi.
Ghafla wanipiga wala. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona?
Mtunga maovu husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa.
Ndivyo watakavyokuwa ulimi wote hao watatikisa vichwa.
Na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake.
Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu.
Tafadhali mketi. Tukuze Mungu kwa wimbo namba 398.
Kwa neema umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na nguvu zako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli, na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ameni. Tusimame tuimbe zaburi.
Ukurasa 290 na wenye vitabu vile vikubwa ni ukurasa wa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Na sasa tutakiane amani tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Leo ni siku ya Bwana ya 13 baada ya sikukuu ya Utatu, na aya siku hii inasema, Bwana Yesu anasema, amin nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utuzidishie imani, tumaini na upendo, ili sisi tuwapende jirani zetu kama ulivyotuamuru na kuzipata ahadi zako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi, tupokee wimbo wa kwaya. Kwaya tangazeni.
Tusimame tusikie somo la pili. Somo la pili tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 18 hadi wa 24. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, Akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi kwa tarumbeta tupe wimbo. Mungu ametupa neema, tunaye Mheshimiwa Baba Askofu katika ibada hii pamoja na majukumu mengi alionayo, lakini Mungu amemjalia kushiriki pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Mheshimiwa Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kutenga muda kwa ajili ya ushirika wako wa Moshi mjini. Karibu sana, watoto wako wana hamu ya kukuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Dayosisi yetu, Injinia Zebadia Moshi, yuko pamoja nasi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. Na sasa nimuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kutupa salamu, lakini pia kuwakaribisha wageni ambao wako kwenye ushirika wetu siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Nakushukuru sana Mchungaji Nkia, chaplain wa Kanisa Kuu la Moshi mjini. Nina mambo mawili mafupi ambayo nilitaka kuweka mbele yenu. Jambo la kwanza linahusiana na mkutano mkuu wa dayosisi yetu, na jambo la pili litakuwa ni kuwatambulisha wageni wetu tulionao katika ibada hii. Kama mnavyotambua, wapendwa washarika, kanisa hili la Moshi mjini ndiyo kanisa kuu la diocese, na ndiyo maana matukio makubwa yote ya diocese yanafanyika hapa. Lakini tunapokuwa na mambo muhimu yanayotokea kwenye diocese, tunayatolea taarifa katika kanisa kuu, ninyi mkiwa kama kipaza sauti cha diocese katika sharika zingine. Tunao mkutano mkuu wa diocese, mkutano wa 38 ambao Utafanyika wiki hii siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi huu wa 8, na mkutano huu utafanyika hoteli yetu ya Uhuru. Huu ni mkutano wa 38, na hii mikutano mikuu ya diocese huwa inafanyika kila baada ya miaka miwili miwili. Kwa hiyo mkutano wa mwisho wa 37 ulifanyika mwaka ule wa 22. Kwa hiyo baada ya miaka miwili ndio tunakuwa na mkutano huu mwingine wa 38. Tumeona ni muhimu kuzungumza Wakristo wafahamu, lakini pia nitoe ufafanuzi kidogo tu kwamba maana ya mkutano mkuu ni nini. Mkutano huu mkuu unakuwa na wajumbe wawakilishi kutoka sharika zote za diocese, na wanakuwa wawakilishi wawili au watatu kutoka kila sharika kutegemeana na ukubwa wa usharika. Kama usharika ni mkubwa wanaweza kuwa watatu, kama ni mdogo wanakuwa wawili, kama ni mdogo sana wanakuwa hata mmoja. Lakini kikubwa ni ushiriki wa sharika zote za diocese, na diocese ina sharika 173 kwa sasa. Miaka michache tulikuwa na sharika 160 na kitu, lakini sasa kwa sasa hivi tuna sharika 173. Diocese inaendelea kukua, tunamshukuru Mungu. Licha ya uwakilishi wa wajumbe kutoka sharika, lakini kunakuwa na uwakilishi wa wajumbe kutoka makundi mbalimbali ndani ya sharika zetu, makundi ya kina mama, makundi ya vijana, lakini pia na uwakilishi kutoka vile vituo vyetu vya diocese. Mara nyingi tunakuwa na wageni kutoka nje pia, tunakuwa na uwakilishi na ugeni kutoka serikalini, mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wanaozunguka diocese yetu mara nyingi wanakuwepo, lakini tunakuwa pia na ugeni wa maaskofu wa diocese za jirani pamoja na wasaidizi wao wanakuwa na uwakilishi, lakini pia madhehebu mengine rafiki na kanisa letu na diocese yetu wanapeleka wawakilishi pia. Kanisa Katoliki huwa linaalikwa, kanisa la Anglican, kanisa la Moravian na makanisa mengine ambayo ni makanisa rafiki na diocese hii. Kwa hiyo unakuwa ni mkutano mkubwa, na tunakisia unaweza ukawa na watu zaidi ya 400, kwa sababu sharika zenyewe ziko karibu, uwakilishi uko karibu 350, 360, lakini pamoja na ugeni kutoka sehemu nilizotaja ni kundi kubwa la watu wapatao 400. Mkutano huu mkuu maana yake ni nini? Mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa, ni chombo cha usimamizi wa uongozi wa diocese hii ya Kaskazini. Katika mfumo wa utawala bora, baada ya mkutano mkuu kunakuwa na halmashauri kuu, baada ya halmashauri kuu kunakuwa sasa na halmashauri mbalimbali za majimbo, lakini kunakuwa pia na uongozi wa diocese, uongozi wa majimbo mpaka na uongozi wa sharika. Kwa hiyo huu mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa katika usimamizi wa uongozi wa diocese yetu hii. Sasa katika kikao hicho wale watendaji wa diocese wanawajibika kueleza mkutano mkuu kwamba maendeleo ya diocese kwa kipindi hiki cha miaka miwili yamekuwa nini, ni changamoto gani tumekutana nazo, lakini pia uongozi wa diocese una wajibu wa kueleza mkutano mkuu jinsi walivyotekeleza mapatano au maazimio yaliyotokana na mkutano mkuu uliopita. Lakini mkutano mkuu pia pamoja na mambo mengine unahusika pia na kufanya uchaguzi kwa viongozi wa ngazi za juu kwa upande wa diocese, lakini watu ambao pia wataingia kwenye halmashauri mbalimbali za diocese, halmashauri kuu, halmashauri za zinazohusika, halmashauri za misioni na uinjilisti, halmashauri za kuimbo na liturgia. Ziko halmashauri mbalimbali zinazotumika kama kuongoza, kusaidia uongozi wa diocese. Hizi zinateuliwa katika mkutano mkuu, lakini ndio pia chombo ambacho kinateua wajumbe watakaoingia kwenye halmashauri kuu ya diocese, ambacho ni chombo kilichoko chini ya mkutano mkuu na ndio chombo kinafanya kazi ya usimamizi wa diocese mara kwa mara kila Chombo hiki kinakutana mara 4 kwa mwaka, kila baada ya miezi mitatu kinakutana kuangalia maendeleo na utendaji wa diocese. Kwa hiyo mfumo huu nimeona niueleze kwa sababu ni mfumo unaothibitisha sasa kwamba diocese inaendeshwa kwa mithili ya utawala bora. Kwa hiyo ngazi zote hizi zinahusika na usimamizi wa utawala bora. Mkutano huu mkuu utatanguliwa na kikao kingine cha halmashauri kuu ambacho kitafanyika tarehe 29 siku ya Alhamisi, na kesho yake ndio utakuwa mkutano mkuu. Halmashauri kuu ndio chombo kilichoko chini ya mkutano mkuu, kwa hiyo kinakutana ili kufanya maandalizi ya nini kitafanyika katika mkutano mkuu. Kwa hiyo wapenda washarika wa kanisa kuu, nimeona niwaeleze hayo. Wako wanayojua, wako ambao hawajui, lakini diocese, mfumo wetu wa uongozi wa diocese ndivyo ilivyo, na mkutano huu ni mkutano mkubwa. Tunaomba washarika wote muuombee ili uweze kuwa na mafanikio mazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, leo tumepata ugeni wa wapiga tarumbeta kutoka Bavaria, Ujerumani. Ni ujumbe wa watu 23 wakiongozwa na mchungaji Pastor Christopher, lakini mtafsiri wao mkubwa ni mchungaji Roland. Wamekuja toka Ijumaa na wamepokelewa na mwenyeji wetu mwalimu wa mziki kule chuo cha Biblia Mwika, Bwana Terewaeli Ayo. Ayo, naomba usimame watu wakuone. Kwa hiyo wametembelea sharika za Majengo na Miwaleni. Leo wako hapa usharika mkuu, wameingia ibada ya asubuhi na ibada hii, na kesho watakwenda Mwika, lakini baadaye watakwenda kwenye baadhi ya sharika upande wa Hai, na tunategemea kwamba siku ya Alhamisi wataondoka kuelekea Diocese ya Meru. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mchungaji Roland na kiongozi wao mchungaji Christopher waweze kutupa salamu. Mchungaji Roland anafahamu Kiswahili kuliko sisi, amekaa sana kule Makete, kwa hiyo ni Mswahili. Karibu sana mchungaji, asante.
Asante sana. Mheshimiwa mpendwa Baba Askofu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mpendwa Baba Mchungaji wa ushirika huu, mimi nasimama hapa mbele yenu kwa furaha na kwa heshima kubwa. Kwa kweli tunafurahi sana kwamba tumepata nafasi hii ya pekee kushirikiana ibada hii pamoja nanyi. Naongozwa au ambaye ni mkuu wangu sasa tuseme ni Mchungaji Christoph von Segan ambaye anafanya kazi katika idara yetu ya misioni pale Neuendettelsau, Mission Eine Welt. Kiswahili chake ni kidogo, lakini Kichaga chake ni kikubwa. Kwa hiyo wasalimu tu kwa Kichaga bwana.
Nesendisombe, nesendisoma. Irua na kiuwikiembora.
Kwa hiyo mnaona wapo wazungu ambao Kiswahili kinawashinda, lakini Kichaga wanakifahamu. Hapana, Mchungaji Christopher alikuwa ameratibu hiyo safari, aka organize pamoja na mwinjilisti Ayo ratiba yetu, na kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hiyo. Na mimi kwa jina naitwa Mchungaji Roland T. Mimi pia ni mchungaji wa kanisa la Bavaria. Enzi za zamani sana nilikuwa nimefanya kazi dayosisi ya Kusini Kati kule Makete, lakini hata nilikuwa na heshima na furaha kuwepo hapa Moshi mara kwa mara na kushirikiana nani. Nakumbuka hata safari moja nilikuwa nimehubiri hapa sikukuu ya Pentecost, ni miaka ya nyuma kidogo nadhani. Mkuu wetu wa muziki tuseme, yani Ralf Tochtermann na mke wake Martina. Huyo Ralf Tochtermann ni ratibu wa mambo ya matarumpeta, ratibu ya mambo ya matrumpeta katika kanisa letu la Bavaria. Halafu tuko na wazee wawili zaidi, yani vijana wanafuata, lakini tunaanza Kiswahili, tunaanza na wazee. Tumekuja na wazee wawili akina Karl na Heidi, karibuni. Hawa wawili wana uhusiano wa miaka mingi na ninyi hapa Dayosisi ya Kaskazini, ingawa ninyi hamjui, kwa sababu hawa wanaendesha karakana ya kutengeneza matarumpeta pale Ujerumani karibu na Neuendettelsau, na wanapata mara kwa mara wageni kutoka huko Uchagani kama Mzee Dickson ambaye anapiga kinanda leo pale juu, alifanya mazoezi kwao.
Pamoja na mwinjilisti Ayo pia aliyekuwa amefanya mazoezi yao. Kwa hiyo hawa wanawatrain watumishi wenu ili waweze kuboresha kazi za muziki hapa katika hiyo dayosisi yenu. Wengine wote ni vijana wanaocheza matarumbeta katika kwaya mbalimbali za ukanda wa kaskazini katika kanisa letu la Bavaria. Wanatokea majimbo 8 nadhani tofauti tofauti, na mimi nawaomba sasa vijana wote wasimame. Alle jungen Leute bitte aufstehen. Halafu leo pia tuko pamoja na wenzetu wa kwaya matrompeta ushirika wenu wa Moshi. Karibuni sana. Sisi kwa kweli tunafurahi kwamba tuko pamoja nanyi, na waomba kusimama pia. Na tulipofanya mazoezi jana, tumegundua kitu ambacho tunagundua kila safari tunapocheza muziki. Yaani sisi kama wanadamu tuna lugha nyingi tunazoongea, lugha ya Kiswahili, ya Kichaga, ya Kikinga. Wakinga wako pia wawili nadhani, wako wapi? Kwa hiyo tunaongea na lugha sisi za Kijerumani, Kibavaria na kadhalika na kadhalika, Kiingereza. Lakini iko lugha moja ambayo tunaielewa wote, ni lugha ya muziki. Na hii tumegundua tulipofanya mazoezi kwa pamoja kwamba kwa kujiunganisha kwa muziki tunaelewana tu, tunajua sasa tunamsifu Mungu, sasa tunaombea kitu na kadhalika na kadhalika. Na vijana pia wamegundua hivi, kumbe kucheza muziki pamoja na wenzetu inatuunganisha kwa namna moja na nyingine, au tuseme kwa namna ya pekee. Na kwa hiyo tumegundua kwamba ingawa sisi tunaongea lugha tofauti tofauti, hiyo lugha ya muziki inatuunganisha kama watoto wa Mungu wetu kwa pamoja. Nimetafuta katika chombo kile neno ambalo mimi nataka tusikilize ili twende na hilo kwa pamoja. Neno hilo linatoka Zaburi ya 104 mstari wa kwanza. E nafsi yangu umhimidi Bwana. E Bwana Mungu wangu, wewe ni mkuu sana, umejivika utukufu na enzi. Na haya yote mimi namwomba Mungu kwamba aendelee kutupa hiyo nafsi zetu zimhimidi Bwana. Asanteni sana.
Tunaimba namba 427, ujumbe wa neno la Mungu.
Kusikia neno lake. Nami kutoka waraka kwa Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 15 hadi ule wa 18. Nasoma katika jina la Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Umetupa kibali cha kuingia tena katika nyumba yako siku hii ya leo ili kukusifu wewe, kuabudu na kusikia neno lako. Tunakuomba kwa neno hili, ee Mungu, wewe mwenyewe uguse mioyo yetu, ukatufariji, ukatutie nguvu, ili Mungu tuweze kuenenda kama watu wenye hekima, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tena Mungu kunipa nafasi hii ya kuwa pamoja na ninyi katika ibada hii ya leo, mkijua kwamba karibu kila Jumapili niko mahali pengine, usharika mwingine, zaidi sana ndani ya diocese yetu hii. Ninafurahi na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wapendwa washarika wa Moshi mjini, kwa jinsi mnavyoendelea katika imani na katika ibada, na ninasema Mungu awabariki sana. Tuendelee kukaa ndani ya Kristo. Leo tumepata wageni wetu kutoka kule Bavaria, na kama mlivyoona wameweza mara moja tu kuungana na wapiga tarumbeta wetu na wamezungumza lugha moja. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba katika nyimbo, katika kumtukuza Mungu hakuna cha lugha tofauti. Wote tunaweza kuungana mahali pamoja na kwa pamoja tukaweza kumtukuza Mungu. Kweli nyimbo hutuunganisha watu wa makabila na mataifa mbalimbali. Napenda kuwakaribisha sana hapa Cathedral ndugu zetu kutoka Bavaria, na tumebarikiwa na tunafurahi kuwa pamoja nanyi katika diocese yetu. Ndugu wapendwa, leo tunahitimisha masomo ya unyumba. Diocese yetu tumeamua kwamba tuwe tunafanya masomo ya unyumba katika mwezi wa 8. Kwa hiyo Jumapili zote tumekuwa tukitafakari juu ya somo moja, na mwaka huu tumeamua kuzungumzia juu ya janga la ulevi, madhara ya ulevi katika jamii yetu. Tumezungumzia jinsi ambavyo ulevi umekuwa janga, jinsi ambavyo ulevi umeharibu maisha ya wengi. Ulevi umefanya watu waliokuwa watu wa kutegemewa, watu waliokuwa na maendeleo mazuri katika maisha yao, yaani wamegeuka kuwa watu wa hovyo kabisa. Ulevi umeharibu biashara za watu. Ulevi umeharibu afya za vijana wetu. Ulevi umeharibu hata maisha ya unyumba katika familia zetu. Ulevi umeleta mapigano. Ulevi umesababisha watu kufanya mambo ambayo kimsingi wangekuwa hawajalewa wasingeyafanya, watu kuuana, kujeruhiana. Zaidi sana, ulevi umeharibu nguvu kazi ya vijana wetu. Sio tu wale ambao hawajasoma, hata vijana ambao wazazi wamegharimia pesa nyingi, wamesoma mpaka vyuo vikuu, lakini unakuta kijana anaishia kuwa mlevi. Kwenye vyombo vya habari tunasikia jinsi ambavyo kweli ulevi umekuwa janga. Watu ambao ndio tungetarajia wawe sasa na nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya kutunza familia zao, sasa hivi ndio hao tunaambiwa hawana nguvu kabisa. Na sizungumzii tu nguvu za misuli, lakini hata nguvu za kiume nimeambiwa. Kwa hiyo wanasema idadi ya watoto inapungua. Tumesikia ya majuzi majuzi, miaka miwili mitatu iliyopita, wanawake sio wa upande gani wanapiga kelele, hatuna tena wanaume. Tatizo ni nini? Ni pombe, ni ulevi. Inasikitisha. Sasa tumeonyana katika mwezi mzima huu, tuamke tuone jinsi ulevi unavyoleta madhara makubwa katika maisha ya mtu binafsi na katika jamii yetu kwa ujumla. Kuonyana, kufundishana katika kuwalea watoto wetu walelewe na wakuwe wakijua ulevi ni kitu kibaya. Mara nyingi tumesoma neno hili tulilolisoma mstari ule wa 18 kwenye Waefeso 5, Anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Sasa watu wamejiuliza, ufisadi uko kwenye mvinyo au ufisadi uko kwenye ulevi? Msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Nipende kuwauliza ninyi, ufisadi uko kwenye mvinyo au uko kwenye ulevi? Napenda niwaulize kweli, ili tunapozungumza tujue kutofautisha mambo haya. Sasa niambieni, ufisadi uko kwenye mvinyo au kwenye ulevi? Anasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye ulevi au uko kwenye mvinyo?
Kwa nini?
Kwa sababu ukinywa kidogo hutalewa.
Hicho kidogo ni kiasi gani? Utaniambia inategemea. Ni kweli. Biblia inasema vile vile kwamba mvinyo haujalaaniwa. Bwana Yesu na wanafunzi wake walitumia mvinyo, ndio au hapana? Hey, na sisi kwa kuadhimisha meza ya Bwana huwa tunatumia nini? Kwa hiyo kweli sisi kwa maana hiyo tunatumia kitu ambacho ndani yake kuna ufisadi. Neno linalokazwa na Biblia na katika neno hili ni kuhusu ulevi. Ulevi ni kitu chochote ambacho umezidisha, unakosa control, unakosa kuwa na kiasi. Na kwenye ulevi wowote, ndugu zangu, kipekee tunazungumzia hii ya pombe kwa sababu tunajua vijana wameingia kwenye ulevi, watu wameingia kwenye ulevi na wameharibikiwa kwa sababu ya pombe. Lakini tukizungumzia ulevi kwa ujumla wake ni ile kukosa kiasi. Ndio maana Biblia inatuambia bali muwe na kiasi katika mambo yote. Kuna ulevi wa madaraka, kuna ulevi wa matumizi ya nguvu, kuna ulevi wa aina nyingi, kile ambacho kinakufanya unashindwa kufanya maamuzi sahihi. Na hapa anaambia bali muyatende mapenzi ya Mungu, kile kinachoondoa ubinadamu wako. Tunazungumzia kipekee sasa matumizi ya pombe na madhara yake. Ndio maana Mtume Paulo tumeona kwamba ulevi una madhara ya kiafya, kiuchumi, kifamilia na kiroho. Tumeona namna gani tuwasaidie waathirika wa ulevi, na sasa leo hii tunataka kuona ni kwa njia gani tunaweza tukaepuka unywaji wa pombe, njia za kuepuka ulevi. Na tunapozungumzia ulevi sasa, ndugu zangu, hatuishii tu kwenye pombe, tunakwenda kwenye madawa ya aina mbalimbali. Madawa haya ambayo tunaambiwa madawa ya kulevya. Vijana wetu, watu wengine wazima sasa wamegeuka kuwa waraibu, na hivyo kufanya maamuzi ambayo yanapoteza utu wao, yanaharibu afya zao, yanaharibu mahusiano na yanaleta vilio katika jamii yetu. Kwa hiyo katika Waefeso watu wanaambiwa tusiwe watu wenye kulewa kwa mvinyo na tusilewe kwa kitu chochote ambamo ndani ya ulevi kuna ufisadi. Ulevi hauelekezi katika mahali pa hekima, ulevi hauelekezi mahali pa utambuzi. Kila mara ulevi huongoza katika maisha yasiyo na uangalifu, yasiyo na lengo, yaliyotawaliwa na ufujaji wa fedha na mali. Nimekuta mahali mtu mmoja amekaa na chupa zake 5 hapo mezani za bia na analia na anazungumza na zile chupa. Anambia mimi, wewe, wewe, anazungumza na chupa, wewe. Yaani unajua wewe ndio wenzangu wameshajenga nyumba zao, wenzangu wana magari, lakini wewe ndio umenifanya nakuwa kama nilivyo, na utanikoma basi, na utanikoma basi. Yaani ananiambia eti bia utanikoma. Utaweza kukomesha bia wewe? Badala ya kuikomesha kinywaji cha ulevi unachokunywa kitakukomesha wewe na kitakumaliza. Na kweli ameishia hivyo hivyo. Mwingine akasema mimi lazima nitumie kinywaji hiki ili niweze kutoa loko. Na anasema ni kutoa loko. Hata vijana hawa, vijana nilikuwa nimewaomba tufanye kazi fulani hapo nyumbani, kazi za mikono tu, walikuwa wanafanya kazi na mafundi wa kujenga. Sasa nikangoja wakawa wamechelewa kufika. Nikauliza sasa mbona hawa wanachelewa? Wakaniambia mchungaji, hawa wameenda kutoa loko kwanza. Yaani hawawezi kufanya tena kazi, hawana msukumo ule wa kufanya kazi, wa kujituma mpaka watoe nini? Mpaka watoe loku. Hao ni vijana namna gani? Na tunaelekea wapi? Kwa kawaida ni kweli kwamba ulevi maana yake ni kwamba uharibiwe, uharibu kwanza akili yako, ndio ufanye mambo ambayo vinginevyo usingeyafanya. Na vijana ndiko wameelekea wengi.
Ndio sababu tunasema tutakuwa na taifa la namna gani? Wazazi wengi wamefanya kazi zao, wametunza familia, wamekusanya mali, wamewapa elimu, lakini wanapowaangalia, kilio cha wazazi wengi sana wanasema hivi, hawa vijana ndio tutakaowaachia waendeleze huu mji, waendeleze hii biashara, waendeleze hii familia, huu ukoo. Jamani, Mungu atusaidie. Na vijana niwaombe mshtuke. Ulevi unaleta madhara makubwa. Ndivyo tunavyoambiwa. Basi badala ya kujazwa pombe, ulevi wa aina nyingi kiasi cha kutufanya tushindwe kuwa watu wenye kufanya maamuzi sahihi, yaani kuyatenda mapenzi ya Mungu, tujazwe na Roho, tuwe chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho ndiye mwenye kutuelekeza, mwenye kutusaidia kuishi maisha safi yasiyo na dhambi na yenye kumpendeza Mungu. Tuepukeje ulevi? Jambo la kwanza hakika, na ndiyo hii, kujitoa kwa Mungu ayatawale maisha yako. Mungu asipoyatawala maisha yako, Ibilisi ana zana nyingi tu za namna ya kuyatawala maisha yako. Mojawapo ni ulevi, matumizi ya vilevi, vitu vinavyoleta vilevi. Toa maisha yako kwa Mungu, niongoze. Jambo la pili, maombi na kutegemea neno la Mungu. Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili liwe taa na mwanga wa njia zangu. Njia ya tatu, chagua mahali sahihi pa kupeleka changamoto za maisha. Mahali pengi watu wamekaa na changamoto za maisha peke yao moyoni, wakasahau kwamba kuna Mungu ambaye amekwambia wewe nishirikishe mambo yako, haijalishi ni makubwa kiasi gani. Lakini pia uwe na watu sahihi au marafiki sahihi. Usikae tu na shida yako ya moyoni, sijui ni mke amekuuzi, ni watoto, au ni rafiki kwenye biashara, au na tatizo lako binafsi unakaa nalo na unafikiri kwa kupata chupa moja, mbili, tatu ndio matatizo yangu yataisha. Unaweza ukalala usingizi, lakini kesho mambo yako pale pale. Peleka mahali sahihi, tafuta rafiki wa kumwambia aise, nina jambo langu. Kuna mchungaji, kuna rafiki wa kiroho, mweleze tu. Ile kueleza tu yenyewe inakusaidia, lakini sio kuzima kwa pombe. Maanake pombe kwa kila wakati unapotumia ili iwe eti njia ya kukuondolea matatizo yako, ndivyo inavyokujengea tabia ya nini? Ya kuwa mraibu. Mraibu ni kuwa addicted. Mungu anasema eleze mambo yako, tafuta rafiki unayeweza kumweleza, chagua marafiki na makundi. Biblia inatuambia wazi, marafiki unaokaa nao wanaweza wakakuingiza kwenye tabia ya ulevi. Itaanza kama mchezo mchezo kwenye sherehe hizo, mtaanza kushindana kwa vinywaji vyenye alcohol percentage ndogo, alafu mnakwenda kwenye alcohol yenye percentage kubwa, eti ndio mnatangazana ubingwa namna hiyo. Kumbe polepole unaanza kupoteza ile nguvu yako ya kukosa kiasi, unakosa control. Marafiki, makundi yameingiza watu katika hali ya ulevi. Naomba uwe mwangalifu unapokuwa kwenye kundi, basi uwe na kiasi tu, uwe na kipimo tu, nao marafiki zako wajue, okay, ukishatumia chupa yako moja au mbili uendelei kwa sababu tu wako pale. Huko ndiko kuwa na kiasi. Au kama utumii, kama unaweza kuwaambia tu, mimi situmii kilevi. Mara ya kwanza watakushangaa shangaa, lakini waambie ndio hivyo, nimeshafanya uamuzi. Marafiki, kuweka nia thabiti na kuishi maisha yenye malengo. Ishi maisha yenye malengo, na mtu yeyote asikuondoe kwenye malengo yako. Epuka yale yanayoweza kukuondoa kwenye malengo yako. Weka malengo mbele, malengo ya kibinafsi, malengo ya kiuchumi, ya kitaaluma, ambayo yatakusaidia kuwa na matumizi bora ya vile vipawa na nguvu na fursa ambazo Mungu ameweka katika maisha yako, na kuepuka mambo yasiyo na faida kama unywaji wa pombe, kudumisha maisha na mambo haya ya anasa. Mwisho, tunatoa rai kwa jamii nzima kuungana katika kuwasaidia walioathirika na ulevi, na zaidi kwa wale ambao hatujaathirika, tujilinde na wote wa nyumbani mwetu ili kuwa na familia na jamii yenye ustawi katika nyanja zote. Mungu atusaidie kushinda tabia za mwilini. Mungu atusaidie ili na sisi tujisikie kusukumwa kuwaonya watoto wetu, lakini pia tujisikie kusukumwa kuwashauri wenzetu tunaoona Kweli tulikuwa tunaona jana wameendelea vizuri sana, wamekaa vizuri kwa amani nyumbani, biashara zao zimekwenda vizuri. Leo biashara zimeanza kuporomoka, nyumbani hakuna amani tena. Tujisikie kuwashauri, tujisikie kuwasaidia ili wasitumbukie kabisa katika hali hiyo. Roho Mtakatifu wa Mungu anao uwezo wa kutugeuza na kutusaidia. Ndio sababu Mtume Paulo anasema msijazwe kwa mvinyo au kwa ulevi uletwao na kitu chochote, ambapo ndani ya ulevi wa aina yoyote kuna ufisadi. Ufisadi ni ile kukaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ufisadi ni kile chochote kinachoharibu maisha yako, lakini kinaharibu na maisha ya wengine na ustawi wa wengine. Tuombe. Mungu mtakatifu, tazama tumetafakari kwa mwezi mzima huu janga ambalo liko katika jamii yetu. Tunaona jinsi vijana wetu wanavyoangamia, tunaona jinsi ambavyo familia zinasambaratika, tunaona jinsi ambavyo watu wanatendeana mambo mabaya, na haya yote yanatokana na ulevi. Watu wako kukosa kiasi, watu wako kukosa kuliweka neno lako katika mioyo yao. E Mungu, tunakuomba ushushe Roho Mtakatifu wako ili, e Bwana, neno lako, Roho Mtakatifu wako ndiye awe kiongozi, ndiye atawale maisha yetu na maisha ya maamuzi yetu. Tunakuomba uwafungue wale ambao wameingia katika kifungo cha ulevi. Mungu ukawarejeshe tena waweze kuishi maisha yenye amani na furaha na yenye mafanikio. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni
Tumkabidhi Mungu matoleo yetu tukiimba salamu Yesu Bwanangu. Salamu. Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaendelea kuombea mkutano wetu mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini. Mungu, tunakuomba uwatangulie viongozi wetu wote, mwenyekiti pamoja na wale wote watakao ratibu mkutano ule, lakini pia wape afya njema wajumbe wote, na utupe maamuzi yaliyo sahihi na ambayo yatakuwa ya manufaa kwa kanisa lako. Umjalie kila mmoja kuwa na nia njema ya kujenga ufalme wako kupitia dayosisi yetu. Tunakuomba pia ubariki usharika wetu, roho ya umoja endelee kutawala na kila mmoja amjali mwingine na kumthamini mwingine. Tubariki katika maisha na kazi zetu, e Bwana. Kipekee tunamkumbuka Mheshimiwa Baba Askofu wa dayosisi yetu, endelea kumpa hekima pamoja na msaidizi wake na wale wote anaoshirikiana nao, ili dayosisi ikaendelee kuimarika siku kwa siku katika nyanja zote na ushuhuda wake ukawa kukuinua wewe Mungu wetu. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi hii iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika zetu, tusipatwe na mabaya. Tunakusihi Mungu, tunapoingia sasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, utupe kuchagua wale ambao wanatoka katika moyo wako. Inua watu waaminifu ambao watatenda haki katika taifa hili, ili wao wakawe viongozi katika nchi hii. Hata atakapoingia katika uchaguzi mkuu, maandalizi yake yanapoendelea, Mungu tusaidie tusivutwe na mambo haya ya rushwa na ubinafsi, bali tukaangalie kusudi lako kwa mustakabali wa taifa letu. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali na hasa walio wagonjwa, wengine wako katika ibada hii, wengine wamebaki nyumbani, wengine wako hospitalini. Mungu, litume neno lako lipate kuwaponya, maana wewe ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Amen, amen, amen. Maombi yetu katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuchukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote kushiriki katika ibada hii. Kipekee sana washukuru wageni wetu, wapiga tarumbeta, wanamuziki na hawa wakwetu pia hapa, vijana wetu. Nafikiri sasa kutoka kwa wenzenu mmejifunza na mmeona jinsi ambavyo inatakiwa kuwa, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa kuipamba vizuri ibada hii, na hakika mnasikia muziki unapoimbwa kwa utaalamu, hakika hata mioyo inatulia, mioyo inachangamka, na malaika mbinguni na Mungu mwenyewe anafurahi. Kwa hiyo ndugu zetu wa Bavaria, asanteni sana. Vielen, vielen Dank. Hii tupe hamasa vijana wetu ili wengi zaidi muweze kujiunga na kwaya yetu ya tarumbeta. Mzee Rafaeli amepiga tarumbeta mpaka amefikia hapo alipofikia, bado anaendelea kupiga tarumbeta. Kuna mmoja alikuwa ananishuhudia usharika mmoja, mtoto hapa, usharika wangu wa Shiri, mtoto wa darasa la 5 ndiye anaipiga kinanda kwa ibada nzima, ni mtoto mdogo miaka 11. Ndivyo inavyotakiwa tuwalee watoto wetu. Atusaidie sana. Pende kuwatakia ndugu zangu mkae salama hapa katika dayosisi yetu, na mtakaporudi Ujerumani mpeleke salamu zetu kwa wale wapendwa viongozi wa kanisa pamoja na washarika wenzetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunapotoka sasa ni namba ya 290. Wimbo namba 290 ni wimbo wa kutoka.
Getan hat, vergiss es nicht. Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat. Lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele.
We want to say thank you for this nice playing music together. It was a nice experience and we love to talk to you. Yesterday we said we went to the marketplace and lots of people wanted to talk to us, but we can't speak their language. And when we met you, we could talk to you, and this was very nice for the group. Thank you for this nice experience in your church, making music together. We have four of these T-shirt for you. I give it to you. These are the regions we come from, and these are the regions we are visiting. Okay? Thank you.
Bali tujazwe Roho wa Mungu atuwezeshe kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, tuenende kwa amani ya Bwana.
Amen.
Washa moto wa pendo kwako Bwana Yesu Mwokozi. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha.